Tuliweza kuvuka. Tulivukaje vukaje? Ni kwa kumlilia Mungu na kumtegemea Mungu. Mungu yeye anaona. Bwana apewe sifa. Mungu anaona, Mungu anajua na watoto aliokuachia, anajua maisha yako, anajua kila kitu. Lakini yeye atakuja, atakutengenezea jambo ambalo litabaki kama alama katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Mimi mbona nilikonda zaidi kama mtu mwathirika wa ukimwi? Kwa sababu ya mawazo, stress. Una likesi liko mahakamani, halina mbele halina nyuma. Unatoka kwenye likesi, unakuja kufiwa mke, unatoka kufiwa mke, unatakiwa uende tena mahakamani wiki moja tu baada ya kufiwa. Wewe unafikiri unaweza ukawa sawa katika situation ile? Hapana. Lakini niliona ukuu wa Mungu katika maisha yangu, na ndiyo maana hakuna kitu kinachoweza, kama nilivuka kule, sidhani kama ninajaribu lingine kubwa ambalo nitashindwa kufanya reference ya jinsi ambavyo Mungu alinisaidia. Hata wewe pia unatakiwa kuimarika kiroho kwamba unapopitia jambo fulani gumu kabisa, mtangulize Mungu. Mungu yeye anaona, kwa sababu Mungu yeye hamjaribu mtu, yeye anakutengeneza kwa ajili ya kitu kizuri mbele yako. Bwana apewe sifa. Mambo mengi sana yanatokea katika maisha yetu yenye kuumiza, hali za maisha, mambo ni mengi, lakini tunasahau kwamba sisi tunapaswa kumtegemea Mungu zaidi ya kitu chochote. Bwana apewe sifa. Basi nitajikita sasa katika somo langu, tuone namna gani tunaweza imani katika ya kumtegemea Mungu katika nyakati ngumu inavyofanya kazi. Kwanza kabisa ili somo linanibariki sana, mimi mwenyewe linanifundisha vitu vingi sana. Naomba na wewe pia likakufundishe. Pengine unajua, pengine kuna kitu ambacho kinaendelea katika maisha yako na unaona kama vile haitawezekana. Nitatoa mifano mingi, nitatoa na shuhuda nyingi tu baadaye, lakini nitatunza muda wangu. Kuna situation inakukuta unajikuta umebanwa mwenyewe kwenye kona. Sio baba yako, sio mama yako, sio ndugu yako anaweza kusimama na wewe. Nyakati hizo unayetakiwa kumtazamia zaidi ni Mungu, kwa sababu wanadamu wana kawaida ya kuchoka. Kuna wakati utaomba msaada utasaidiwa, kuna wakati wanaotoa msaada watachoka. Ni sawasawa na mgonjwa mnayemuuguza muda mrefu, mnatamani habari njema iwe kwamba yule mgonjwa safari yake imeishia hapo, kwa sababu watu wamechoka kwenda hospitali kulala na mgonjwa, wanasema mambo yetu yanakwama. Sasa katika situation kama hiyo, fikiria utamtegemea nani mwingine? Wa kumtegemea anabaki kuwa ni Yesu. Msaada wako utoke mbinguni, na usiweke akili zako kuwa ndio kama vile zikuongoze katika mambo yako, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba akili zako wewe zinapofikia mwisho, Mungu ndipo anaanza. Kwa hiyo ina maana ukiona kwamba mambo yako unayafanya kwa akili zako tu mwenyewe, ina maana bado Mungu pale hajaitia mkono wako. Lakini kama ukimshirikisha Mungu pale unapokwama kabisa, yeye ndio anakuja kama rescue plan yako ya kukutoa katika lile shimo. Bwana apewe sifa. Tunakutana na changamoto nyingi sana huko tunakoishi, kwa sababu wanaojua wewe umeokoka si sisi tulioko kanisani. Wanaojua kama wewe umeokoka na unalisimamia neno ni wale unaoishi nao kule mtaani. Wokovu wako wewe sio sisi hapa tunajua umeokoka, lakini wanaojua kabisa huyu binti ameokoka sio mchungaji, sio mimi ambaye nakuona kila Jumapili, ni watu ambao tunaishi nao kule. Na sisi tunapaswa kuwa ni barua inayosomwa kwamba wengi wanapoona kwamba binti huyu ameweza kusimama mpaka akaolewa, akawa na maisha ya ushuhuda, hakika mtu huyu ni mtu wa Mungu. Wale ndio wanaotujua sisi. Bwana apewe sifa. Na tunapopitia pia katika nyakati ngumu, situation very tight, hujui unachomokaje chomokaje, basi ujue Mungu yeye ambaye ni msaada wako atakuletea malaika akuchomoe pale na akuweke sehemu salama. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hisia zetu zinatupelekea kuona kwamba Mungu hayupo tunapopitia magumu. Lakini tukawa ulikuwa umevaa suti kama hivi, umetembea, unasema oh haleluya, nakushukuru Mungu, wewe ni mwema, umekuwa mwema kwangu. Lakini ukibanwa kwenye kona unaweza usipate hiyo nafasi. Na ndipo shukrani yako na maombi yako kwa Mungu ndipo yataonekana ni yenye maana. Imani ya kumtegemea Mungu katika nyakati ngumu. Kesho labda kuna watu wanakuja kuondoa vitu nyumbani kwa sababu umeshindwa kulipa kodi. Kila unayempigia simu hashiki, kila unayempigia zinateleza. Utakaposema kwamba Bwana, mimi nakuachia wewe mwenyewe, itakavyokuwa hiyo kesho utajua mwenyewe. Ukifikia hiyo point ndio Mungu huwa anafanya. Mungu hafanyi kama bado una akili zako, unajua kwamba nikikwama nitampigia Munyu, nikikwama nitampigia nani Clara, nikikwama nitampigia mchungaji. Pale ambapo sasa hata wote hawa hawatapatikana, ndipo nafasi ya Mungu huwa inachukua nafasi yake. Bwana apewe sifa. Sasa wewe ni nani mpaka ukate tamaa? Wewe ni nani mpaka useme kwamba kwa Mungu haliwezekani jambo? Kwa sababu hakika yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanafanyaje? Yanawezekana. Mtiwe moyo na neno hili kwamba yatupasa sisi kushikilia imani yetu kwa Mungu na kumfanya Mungu kuwa msaada wetu na nguzo katika maisha yetu, kwa sababu yeye ndiye msaada namba moja ambaye atatutoa katika magumu yote. Haya, Yohana kakatwa kichwa. Na Yohana alikatwa kichwa tu kwa sababu mtoto alisema baba alimuomba baba yake kwamba alicheza vizuri, baba yake akasema kwamba nikupe zawadi gani? Mama akaenda, binti akaenda kumuuliza mama yake kwamba mama, baba anataka kunipa zawadi, nimwambie kitu gani kizuri aweze kunipatia. Mama kwa sababu alikuwa anamchukia Yohana, kwa sababu Yohana alikuwa anatoa black and white, umekosea, umekosea. Yaani alikuwa anaisakama mpaka alikuwa anamkosesha amani mke wa mfalme. Mama akasema kamwombe baba kichwa cha Yohana. Hebu fikiria ndugu yangu, wewe umekosa vyote vya kumwomba rais, useme unaomba kichwa cha Munyu. Umeona inapokuwa hapo? Yaani katika hata huyo mtoto naye kupambanua tu, naye alikuwa ni mjinga. Sasa we bichwa la Yohana ulikuwa unataka kulifanyia nini? Wakati mfalme ungeweza kuomba hata nusu ya miliki ya ufalme. Wewe unaenda kuomba kichwa cha nani? Cha Yohana. Alafu umeona jamani? Kwa hiyo inatufundisha pia hata wewe ukipewa nafasi, baba akakwambia kwa kuwa umefanya jambo hili vizuri, sema chochote mwanangu. Wewe mbio mbio, mama, niseme nini? Nimwambieje baba? Wewe huna mahitaji. Basi kichwa cha Yohana akasema kiletwe kwenye sahani. Na kwa sababu ni ahadi na rais ya mfalme akishasema itekelezwe, Yohana akachinjwa, kichwa kikapelekwa. Anayefuata nani? Petro. Haya, Petro amemkamata mchungaji wetu huyo hapa, amekamatwa jamani, yuko mahabusu huko jela, anasubiri akatwe. Mchungaji Mguruka akatwe kichwa. Sisi kama kanisa sasa, Baba, katika jina la Yesu tunavunja kila roho ya mtumishi wetu kukamatwa, tunamtaka arudi, tunamtaka arudi. Mungu akazisikia zile sala, akasikia yale maombi ya kanisa. Yaani kwamba unajua ni rahisi, unajua kwa sababu mchungaji wetu sio mtu sana wa heka heka hata za kisiasa, si ndio? Katika vuguvugu lililopita mchungaji angetoweka. Nadhani mnanielewa. Gari nyeupe yenye tinted ikamkwapua Petro wetu.
Akapelekwa kusiko julikana. Si ni lazima tungeitishana maombi? Maombi haya ya kufanyaje? Ya kumrudisha Petro wapi? Mazimbu, bonde la Baraka. Ndivyo ilivyokuwa kipindi kile cha mfalme Herode. Sasa ule muujiza, Petro kafungwa minyororo, yani there is no way out, ambapo unaweza ukaivunja ile minyororo ukatoka gerezani. Lakini kwa sababu Mungu ni mkuu zaidi ya hayo magereza na watu wanaoyasimamia, akatuma tu malaika, nenda kamchukue bishop. Bishop akaondolewa ufahamu, akawa kama anaota, kwa sababu ingekuwa kiakili, angekuwa anatumia akili zake mule gerezani, angebishana, natokaje? Wale maaskari wanne wako pale, kuna wawili, mmoja huku mmoja huku. Mungu akampumbaza. Kupumbazwa ni kama vile unavyowekewa nusu kaputi, unaongeleshwa maneno, unajikuta unaongea tu maujinga ujinga yako pale lelelelele. Sasa kama moyo wako ndugu yangu ulikuwa na madude, ukipigwa nusu kaputi ndugu yangu, kama neno lako la mwisho ulitukana pale daktari anapokuongelesha pale kabla ya ili dawa iingie, si unapigwa ile nusu kaputi ile. Sasa kama maneno yako ya mwisho yalikuwa ni maugomvi au ulikuwa katika kushindana, ile inasemaga ukweli, unajikuta unaongea madudedude. Basi alipoondolewa ule ufahamu, malaika sasa akawa ni kama mtu anayeota, vifungo vikamwachia, ni kama akawa ule mwanga ulivyopiga gerezani, akachomolewa Petro katika namna ya ajabu. Ni kama vile vile Mungu ambavyo anaweza akakusaidia in a very last minute. In a very last minute Mungu ndo anakuja pale anakutoa, kwa sababu kibinadamu imeshindikana. Wale minyororo imemwachia, malaika kama anamwambia pita huku, pita huku, pita huku, pita huku, mpaka akajikuta katika lango la mji, akamwachia, akasema sasa nenda. Na alipomwachia pale, Petro akarudi zake wapi? Kanisani. Akakuta watu wanaomba. He, wakashangaa, jamani, Petro karudi. Na ndipo wale walioshuhudia yale matendo, utawaambia kitu gani kingine kitakachowatenganisha na imani yao kwa Mungu? Na ndivyo hata wewe utakapolivuka jaribu lako na Mungu akawa ndiye msaada wako aliyekusaidia kuvuka, hauwezi kamwe kumsahau Mungu katika maisha yako. Basi tu ni ile hali ya kiburi cha uzima. Mimi ni mzima, maisha yangu yanaenda, napata shilingi mbili tatu, nabadilisha dagaa. Ni rahisi kusema pale, mambo ya Mungu, Mungu hana issue, Mungu hana issue. Lakini nikwambie, hujabanwa kwenye kona ile yenyewe. Subiri ubanwe, pale ndio unajikuta hata kuomba unaomba, kwa sababu hakuna msaada mwingine unaoona unaweza kukutoa. Bwana apewe sifa. Tuimarike katika imani ya kumtegemea Mungu kwenye nyakati ngumu katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Mimi sijui unapitia hali gani. Kuna watu hapa huwa wanakosa ada tu ya sua, mtu anatamani kama dunia yote imemtupa, mtu amekataliwa tu na mchumba, anataka kunywa sumu. Yaani unakunywa sumu kwa sababu umepigwa kibuti. Dunia yani unaona kwamba imeisha kwa sababu tu mwanamke kakukataa. Kwa nini usiichukue hiyo pointi kama changamoto ya kwa nini amenikataa? Anasema sioni future. Tafuta sasa hiyo future ambayo ilikufanya ukataliwe. Usianze kulalamika, mimi nimekataliwa kwa sababu haoni future, sio nini. Tengeneza, go back to the roots, karekebishe pale sehemu, tafuta hiyo future. Mungu atakupa sawa wa kuendana na wewe. Kamwe usije ukamfia mwanadamu, ni heri umfie Yesu. Kama unakatwa kichwa kwa ajili ya kwamba umeokoka, kubali tena, mshukuru Mungu. Yesu, ninakatwa kichwa hiki kwa sababu ya neno lako. Utapata thawabu mbinguni. Marehemu amekufa kwa nini? Alipata message ya kuanzia mimi na wewe kuanzia leo basi. Hata kwenye wosia wa marehemu pale watu watatafuta magonjwa yote, lakini msoma mwenye ukweli anaujua. Lakini bwana, kiukweli huyu ndugu yetu Alikufa.